Up siku ya Jumapili tunakuletea zile update za kijanja kabisa kupitia Njaro Media. Sisi ni wakali wa update bana. Leo moja kwa moja tumekutana na moja kati ya msanii hatari sana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Elements za Emery Hip Hop, namzungumzia RASCO SEMBO, mkali wa Aibu ambao amemshirikisha Baddest, moja kati ya ngoma ambayo ime take over kupitia maeneo mbalimbali. Leo tupo naye Mnyamwezi hapa, inakuwaje?
Yeah, kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Yeah, kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, kazi zinaenda kama unavyoona, au sio? Kitu kikubwa.
Yes bana, tukimzungumzia RASCO SEMBO kwa mtu ambaye anatufuatilia kupitia Njaro Media, ni kitu gani ambacho kinamjia faster?
Kitu ambacho kinamwijia ni rap ambaye natoa kazi kali, rap ambaye sijaridhika, rap ambaye nafanya good music, unaelewa? Lakini pia ni rap ambaye nawakilisha pia taifa langu katika mataifa mengine, lakini pia ni rap ambaye ana vigezo vyote vya kuwa rapper. Umeona bana, nikisema ana vigezo vyote na maana naelimisha wananchi wangu, nawapa burudani nzuri, umeona bana, lakini pia naliwakilisha taifa langu vizuri katika mataifa mengine pia. Yeah.
Okay, sasa kuna kauli za wadau wa mziki wanasema kwamba game la rap ni kama vile limelala hivi, yaani wasanii wa rap ni kama vile wamelala, kuna kitu kipi ambacho wanakitengeneza. Kwa upande wako ukiwa ni moja kati ya mshikaji ambao unapatikana kupitia upande huu hapa, ni yako ni yapi? Unakubaliana na huu msemo kutoka kwa wadau wa mziki?
Of course rap ya bongo ilikuwa imelala, lakini mimi nishaiamsha sasa, unajua eh? Ila ilikuwa imelala kiukweli. Yaani unajua rappers wengi wa sasa hivi wanatuonyesha wana uwezo wa kurap, kunata na beat, unaelewa? Lakini hawaonyeshi kama wanaweza wakaongea vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Umeona hawana content, umeona bana, wamekosa confidence wengi. Kwa hiyo tunaangalia sasa ni namna gani tunaweza tukafanya muziki wetu wa hip hop kurudi katika ile ramani ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma. Umeona bana. Kwa hiyo kiukweli kabisa game ya bongo ilikuwa imelala, lakini nashukuru nilivyoachia dude langu la bongo hip hop na nini. Naona sasa hivi watu wengi wameamka, rappers wengi wameamka, lakini pia shout out kwa KHALIGRAPHYJONES kutoka Kenya, aliweza pia naye kuchangamsha na nini, umeona bana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo tunapoelekea ni pazuri, na nawaomba rappers wengi wajitokeze watoe mangoma, tupambanie kama ilivyokuwa mwanzo tulivyokuwa tunaona mabrother ambao walitutangulia walikuwa wanafanya vizuri, wanaachia ngoma zao kali, wanafanyeje, wanatuma inspiration. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi inaamka yani.
Okay, sawa, utakuwa ni mmoja kati ya rapa ambaye umeonyesha saluti kwa Papa Jones kutoka kule Kenya, lakini tunafahamu since day one Jones ameweza kuinikisha kupitia mitandao ya kijamii. A list ya wana hip hop ni kama vile wamemjia juu kutokana na kauli yake ambayo aliweza kuisema. Wengi wakamtolea diss track, tumeona Rosalie, Young Killer na watu mbalimbali ambao wameweza kutoa. Kwa upande wako ni kama vile umekubaliana na kile ambacho Jones amekiongea?
Yeah, of course nimekubaliana naye kwa sababu sikuona ubaya wala tatizo lolote ambalo alilifanya Khaligraph. Umeona bana? Na mambo ya kujiami, kujiona we noma, kufanyeje, hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu unakuta wewe ni rappers na nini, lazima ujikubali, umeona bana. Lakini mimi sikuona kwenye ile goma alolitoa kama lina diss track yoyote ambayo lilimdiss mtu au lilimfanyeje mtu yoyote, ile sio diss track, watu walichukulia vibaya. Mi kama ningeona ni diss track au kafanya kitu kibaya, mi mwenyewe nisingeliacha taifa langu au nisingeacha kuwatetea watu wangu, lakini sikuona baya lolote kwenye ile ngoma, umeona bana. Na Khaligraph alifanya kitu ambacho ni sahihi kabisa, na uliona kabisa iliweza kuamsha game yetu ya bongo, umeona ilikuwa imelala, imepoa yani, umeona, lakini kupitia yeye akaweza kuwakumbusha watu, umeona bana, na kuongea kila anachokiona yeye kupitia muziki wetu wa rap hapa bongo. Kwa hiyo mimi niungana naye mkono na sikuona kitu kibaya, lakini kila mtu ana ile kujiaminia kwamba mi noma, mi nani, lakini ile kila alichokizungumza ni sahihi kabisa.
Kile kizungumza ni sahihi kabisa. Lakini kuna watu ambao wana doubt na kudai kwamba mbona kama ameshindwa kuzungumzia mziki wa kwao, kwa sababu inaonekana kama mziki wa Kenya kwa upande wa hip hop ndio umelala ukitofautisha na mziki wa Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna wasanii ambao wanafanya vizuri lakini wanaonekana kupitia platform zile kubwa kubwa.
Ni kweli rappers wengi wa Kenya wamelala, yani wamelala Kenya, yani Ukiniambia nikutajie marapa wa Kenya, labda nitamkuta Prezo, nitamkuta King Kaka, nitamkuta wakina Octopizzo wale akina Nonini, umeona bana, kina Jua Kali, umeona bana, nitakutajia kina KHALIGRAPHYJONES ambao wao ndo unaona kwenye hip hop walikuwa wanafanyeje, wanaibeba hip hop yao, umeona bana. Lakini kwa rap ya Kenya na rap ya Bongo, kiukweli Bongo si tuko mbele zaidi, yani katika wana hip hop kuanzia mashairi, style, swag, umeona bana, kwa kila kitu tuko mbele kuliko Kenya. Ila yeye Khaligraph kutuzungumzia sisi haimaanishi kwamba wao ndo wakali kuliko sisi, hapana. Ila wao, yeye aliona yeye kila alichokiona yeye ndo alichokizungumza kupitia game yetu. Lakini ukiniambia Khaligraph au yeye ndo rapper best au yeye ndo wa kuzungumzia zaidi mziki wetu kwamba we kwetu ndo wa kawaida kwao noma, hapana. We Tanzania kuna marapa noma sana ambao hata ni underground hajatoboa hajaonekana, ni noma, ni noma sana, ambao ukiwaweka hata na ma A-list wasanii ambao wanatokea Kenya, sidhani kama watatoboa.
Au jamaa alikuwa anamaanisha kuhusiana na zile tuzo ambazo jamaa anakuwa nominees, nyingine anachukua kupitia tuzo za mbele, nazungumzia zile global awards. Ndio kitu ambacho akaamua, mbona kama wana hip hop wa Tanzania ni kama vile wamelala kupitia tuzo, haonekani nominees. Sijajua kwamba jamaa alikuwa na target kwa upande huo hapa.
Yani tukienda kwa Khaligraph kuwa noma ni rapper mzuri. Yani kuwa rapper mzuri, rapper mpambanaji, ngoma zake nzuri, of course ni rapper mkali. Sio kwamba sio rapper mkali au afanye vizuri, anafanya vizuri. Alafu swala la tuzo pia, sijai mimi kuwa na experience sana kwenye tuzo kwa sababu sijai kufanya mziki kwa sababu ya tuzo. Sio, unanielewa? Sasa mimi nafikiri hilo swali ungemuuliza vizuri rapper ambaye ashawahi kuchukua tuzo ndo angekujibu vizuri, lakini mimi sijawahi kuwa na hiyo experience ya kusema kwamba tuzo mimi naifanyia mziki wangu naufanyia tuzo, nafanya ya kupata tuzo au vipi? Hapana. Mimi nafanya mziki wangu, umeona bana, uwafikie watu wangu, umeona bana, mziki wangu uweze kuwafikia wahusika, watu waburudike, waenjoy, waelimike kupitia mziki wangu, lakini sijawahi kufanya mziki kwa sababu ya tuzo. Tuzo ikijitokeza, ikitokea sawa, lakini mimi sijawahi kufikiria hicho kitu, ndio maana sipendi kuzungumzia masuala zaidi ya tuzo.
Okay, sawa, kwa machache tukiwa tunamalizia kuhusiana na hii new joint ambayo umeiweka mjini hapa, nazungumzia Bongo Hip Hop. So hii ngoma watu wengi wangependa kufahamu kwamba ilikuwa imelenga kitu gani kwa upande wa RASCO SEMBO.
Kwangu mimi ililenga tu, ililenga njia nzuri kwa rappers wa Bongo hapa tuweze kuamka na kuendelea kufanya mziki wa hip hop, umeona bana, lakini iliwalenga zaidi mabrother ambao wali-inspire vijana wengi mtaani, lakini pia imelenga new generation ambao ndo wanatizamwa sasa hivi kuja kufanya makubwa hapo mbele. Lakini Bongo Hip Hop imelenga medias, DJs na waandishi kama nyie ambao mna support mziki wa hip hop ili tuweze kuinua vipaji vidogo ambavyo viko chini ambavyo vinahitaji kuonekana basi vionekane, lakini pia mziki wetu tuendelee kufanya uwe bora zaidi na uwe ni mziki ambao kila sehemu kwa sasa hivi uwe sasa unasikika, kwa sababu unajua kuna miziki mingi kama mapiano sio nini imekuja kupita hip hop, umeona bana. Hadi rappers wengine wa hip hop sasa hivi wanaimba mapiano, umeona, kitu ambacho kama wamejisahau. Kwa hiyo tunatakiwa tukumbushane katika njia ambayo ni sahihi, lakini pia tusiache sehemu yetu, tusiache hip hop, tuendelee kuinua vipaji, kutoa mangoma, lakini tusionyeshe watu tuna uwezo wa kuchana au kurap. Tuonyeshe watu kwamba tunahitaji jamii tuifanyie nini kupitia mziki wa hip hop. Jamii inataka nini, tufanye kitu gani ambacho kesho na kesho kutwa vizazi vitajifunza kama sisi tunavyojifunza kupitia kwa mabrother, lakini pia watu wengine pia wajifunze, umeona bana, kwa sababu unajua ukimfuatilia labda RASCO SEMBO utakuta ni rapper fulani labda ambaye sio mtu wa kuongea sana, lakini ana kazi nyingi sana anafanya. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba bado tunahitaji support kama new generation, bado tunahitaji kusapotiwa, umeona bana, eh? Bado tunahitaji elimu zaidi kama rappers wa Bongo, umeona eh? Kwa hiyo mimi naongea sana new generation, lakini pia naongea na kaka zangu ambao wametutangulia. Kizazi kipya sasa hivi wengi wasituonyeshe wana uwezo wa kurap, waonyeshe pia jamii wanaifanyia nini. Ndio maana unakuta watoto wengi sana mtaani wanapotea kwa sababu wasanii wana power sana. Msanii leo akiamka au mimi mwenyewe nikiamka nikafanya kitu chochote, kuna watu wananitizama. Kwa hiyo watu wengi wataiga, watafanyaje? Kwa hiyo tuimbe vitu ambavyo vinaleta tija kwenye jamii, Lakini pia tuimbe vitu ambavyo tuende content ambazo ni nzuri. Ndio maana miziki ya kina Professor J, kina Marehemu Goya, kina nani zinaishi mpaka leo, kwa sababu walikuwa wanaimba vitu ambavyo ni maisha yetu halisi, na hip hop ni maisha.
E bana, dakika moko kupitia Njaro Media nyosha kwa ule upande, kwa sababu tukikutana na msanii ana flow, tukikutana na mcheza mpira tunampa mpira zena anatuonyesha kile ambacho anakifanya. RASCO SEMBO mwana hip hop, tuoneshe zile element za kiemiri hip hop.
Sio ni sababu ya kunyamaza, ingali nimepewa mdomo, hata watoto akininyea siwezi kuukata mkono. Mi ndo rap ambaye siendeshwi na ngono. Mnapozungumzia hip hop isome uelewe somo. Sasikia niko hapa kuyaweka mambo sawa. Alichokifanya Khaligraph mimi niliona sawa, so kwa ubaya, japo wengi walitabiri ubaya. Na waza kama Fid Q angeimba kwaya, je Mwana FA ndo angerithi kiti cha Jakaya? Mnapotabiri ushindi tabiri na wanaofeli, maana hip hop wa siku hizi ni kama Tom na Jerry. Mnaposema kuna marapa wakali, sio kweli, ila wakali wamekimbilia mapiano na singeli. Nachukia kuona game ya rap bongo inakufa, na wanaoiua ni wale ambao walianzisha. Iko wapi tamaduni? Mrap nayo imekufa, Cheusi Dawa ndo kabisa yana haijafufuka. Na kuna watu ambao waliaminisha umma kuwa hip hop wayuzi, na kwenye vyombo vya habari ndo wamegeuka kwa watumwa. Mnaumwa nini? Yeah.
Yes bana, noma sana hiyo ni Bongo Hip Hop.
Bongo hip hop kabisa. Yani unajua kuna vitu vingi ambavyo nimezungumza kwenye Bongo Hip Hop ambavyo nafikiri kwa mtu yoyote akivisikiliza basi vitamuelimisha zaidi na vitamfanya na kama ni rapper ataendelea kufanya mziki wa hip hop, lakini kama ni rapper ambaye anakata tamaa, ana mpango wa kukata tamaa, labda itampa moyo kuendelea kupambana. Lakini pia kwa mabrother itawainua pia kuwaambia bana bana hivyo.
Bana, asante sana RASCO SEMBO, huyo hapo amezungumza mambo mengi, lakini pia amenyosha maelezo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na Papa Jones kutoka 254 na Watanzania kuhusiana na ile kauli ambayo aliweza kuiweka kupitia mitandao ya kijamii kwamba game la rap ni kama vile limelala, wasanii this time wameamua kupitia upande wa amapiano. Ibani kama vile wasanii wa mziki wa rap walimjia juu kwa ile kauli, tukaona diss ni nyingi sana ambazo ziliweza ku step in kupitia 255, lakini Papa Jones akaona sio case, akaomba radhi wa Tanzania kwa kile ambacho aliweza kukifanya na mambo sasa hivi ni shwari kabisa. Bongo Hip Hop hii hapa kutoka kwa RASCO SEMBO ni kama vile ananyosha maelezo kupitia game la mziki wa rap ambao watu wengi wanasema, lakini pia zinazungumzwa mambo mengi kwamba game la rap ni kama vile limelala. Sasa Rasco amekuja kuliamsha pale ambapo lilikuwa limelala. Baba, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kameka safi kabisa. Hii hapa naitwa Njaro Media. Sisi ni wakali wa update na tunakusogezea zile zote kali kutoka maeneo mbalimbali na kuletea kupitia mitandao ya kijamii ili uweze kuenjoy na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitaa mbalimbali. Yo, unatupata kupitia digital platform, YouTube ni Njaro Media, subscribe, lakini pia kupitia Instagram ni Njaro Media, tufuate huko ili tuishi kizi.